Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, naamini kwamba hujambo kabisa. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Naenda kuzungumza na kakaangu hapa. Kavaa t-shirt imeandikwa Suka. Suka ni nini? Suka kwa Kiswahili cha mjini ni dereva, au sio? So nawakilisha kampuni mpya ya usafiri wa mtandaoni ambayo imekuja kwa utofauti mkubwa sana. Atatueleza hapa yenyewe inatofautiana vipi na zile tunazozifahamu ambazo zipo mtandaoni na tunazozitumia kama kawaida. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Ningependa ujitambulishe mwenyewe kwanza nisije nikalikosea jina lako.
Sawa, nashukuru. Mimi naitwa Godfrey Ndagala na nashukuru kwa kupata nafasi hii kuja hapa kuzungumza ili kuelezea kampuni hii ya Suka na madhumuni yake na pia matarajio ambayo watu wawe nayo kutokana na uwepo wake.
Okay.
Yeah.
So Godfrey, una ishi Marekani.
Ndio.
Okay. Umeenda kule kwa tangu lini?
Tangu 1995.
I see, niko darasa la 5 mimi. Wengine hawajazaliwa wengi sana. Muda mrefu sana umeenda kule.
Ndio.
Okay. Na umenieleza katika mazungumzo ya awali kwamba software engineering ndio fani yako.
Correct.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Well, baadaye nitakuuliza maswali mengine, lakini first thing first, nataka nijue ujasiri gani ambao umekuingia na ukaamua kuja kufanya biashara ama kuanzisha mfumo ambao tayari unatumiwa na watu wengi, na kuna makampuni Uber, kuna Bolt na makampuni mengi tu ambayo yamekuja hivi karibuni. Why Suka?
Swali zuri sana, nashukuru. Cha kwanza, ujasiri nadhani unatokana na mapenzi ya nchi. Napenda Tanzania pamoja na kuishi muda mrefu huko, lakini bado hapa ni nyumbani na nafikiri kwamba tuna deni na nchi baada ya kukaa nje muda mrefu na kujifunza vitu. Kuna ndugu na jamaa tumewaacha nyuma, lakini wakati wao wanaendelea na hapa, sisi tunaendelea na kule. Sasa imefika wakati tuweze kurudisha mambo tuliojifunza na pia kuja kusaidia kuboresha maendeleo ya taifa. Hicho ndio kikubwa. Kwa ujasiri wenyewe si ujasiri, lakini nadhani ni nia na hamu ya kuja kuleta mabadiliko nyumbani au kuchangia kwenye mabadiliko ambayo yanaendelea nyumbani. Ndio.
Okay. Na tunavyozungumza sasa hivi Suka ipo mtandaoni, si ndio? Na inapatikana kwa hilo hilo jina Suka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Okay, so niambie mfumo wake ukoje?
Nashukuru. Mfumo wa Suka ni kama mifumo mingine ambayo ipo, ambapo kunakuwa na ni kiunganishi kati ya dereva na abiria. Lakini zaidi ni kiunganishi kwa sababu unaweza ukaenda kupata dereva au ukamtafuta abiria akaja kwenye usafiri. Hii inarahisisha zaidi. Lakini kwa sababu tayari kuna mifumo mingine ambayo ipo, utofauti wa hii Suka na mifumo mingine iliyotangulia ni kwamba tumeangalia changamoto za dereva, tumeangalia changamoto za abiria, kwa pamoja tukaona tuje na kitu tofauti ambacho kitarahisishia. Kwa mfano, abiria wengi unakuta wako sehemu ambazo madereva hawapo. Lakini pamoja na kwamba madereva wapo, saa nyingine unakuta madereva wanasafiri umbali mrefu sana kuwafuata abiria. Kwa vitu kama vile tumevizingatia kwenye mfumo wetu na kuhakikisha kwamba tutakuwa na uwezo wa abiria kutosafiri umbali, dereva kutosafiri umbali mrefu kumfuata abiria. Pia gharama za kuwa chini. Pia namna ya malipo ni tofauti kidogo. Kwa mfano, sio lazima utembee na fedha taslim. Unaweza kulipa kwa njia ya simu, haijalishi na mtandao gani, mradi una hela kwenye simu unaweza ukalipa. Na mambo mengine kama hayo. Ndio.
Okay. Kwa hiyo dereva ambaye anakusikiliza sasa hivi hapa, ambaye yuko kwenye hii mifumo mingine, unamwambiaje kwamba aje kwa kujiamini kabisa na kuanza kutumia Suka?
Ndio. Kweli kabisa, dereva yote ambaye ananisikiliza mimi sasa hivi na anaangalia SnS ajue kwamba tunamkaribisha na ana uhuru kabisa wa kufanya mitandao mingine, lakini kwa Suka atafaidika zaidi kwa sababu makato yako chini. Kwa mfano, kwa sasa ni 18% ambayo ni chini ya mitandao mingine. Lakini vile vile tutaendelea kuangalia hali inavyoenda na ikibidi kufanya mabadiliko tutafanya, ila itabidi tufanye mabadiliko ambayo hayatamletea matatizo mengine. Kwa mfano, hatutaki kushusha na kupandisha ili kuwe kuna mabadiliko yale ambayo wameyazoea. Kwa hiyo makato sasa hivi tunafikiri yatafanya vizuri kwake na kwa sisi, lakini vile vile tunamkaribisha kwa sababu Suka kama jina linavyosema ni kwa ajili ya dereva. Kwa hiyo changamoto za dereva, kwa mfano malipo kuwa nachelewa au kulipwa Kwa kutegemea njia moja, mambo ya chenji, saa nyingine unachukua usafiri unakosa chenji, au kuwa na shida kwamba umefika mahali kugundua hela, yani gharama imekuwa kubwa zaidi na wewe ulikuwa umejiandaa na hela kidogo. Sisi tunaruhusu kulipa kwa simu. Na yeye hela yake anaipata hapo baada ya safari. Kwa hiyo hana haja ya kusubiri safari kisha, anaweza kuchukua hela yake moja kwa moja.
Okay.
Ndio.
Na umeongea dereva, abiria mtarajiwa ana kila sababu ipi ya kuweza kuidownload Suka kwenye simu yake na imsaidie kwenye movement zake mjini?
Nashukuru pia abiria kwetu sisi kwa Suka, naomba nirudi nyuma kidogo, dereva ndio mteja wa kwanza. Ndio tunataka kumrahisishia mazingira yake ili kusudi abiria afaidike. Tunaamini kama nimesema mara nyingi, dereva akiwa na furaha na mtu ambaye anaridhika na kazi yake, abiria atafaidika tu. Madereva wanajua kuendesha tayari, hatuwafundishi kuendesha. Tunachofanya ni kurahisisha mazingira ya kazi. Sasa kwa abiria hiyo ni faida ya kwanza, kwamba dereva atakuwa ni mtu ambaye tayari ameridhika na ama anaelekea kupata mafanikio, which itafanya awe na huduma bora zaidi. Tunajaribu kuwaongea na madereva kila siku zinavyoenda, kujua changamoto zilizopo ili kuendelea kuzitatua, ambayo matokeo yake abiria atafaidika. Lakini ukitoa hiyo pia kwa yeye abiria sasa hivi kama nilivyosema anaweza kulipa kutumia simu. Lakini vile vile ikiwa itafika mahali anaweza kulipiwa na mtu mwingine. Mtoto anaweza kulipiwa na mzazi, unaweza ukawa kwa kutumia simu huko uliko. Na ni salama kabisa kwa sababu ni mfumo ambao tayari ipo, tunafanya nao kazi namna hiyo. Lakini kikubwa zaidi kwa abiria ni kwamba bei ni zile zile. Kwa mara nyingine hamna kinachobadilika, ila tu kwamba sasa huko anapata faida kubwa zaidi kwamba anaweza kulipa kwa njia tofauti. Madereva wanategemea wawe ni watu wenye kupenda kazi yao na kufurahia, na vile vile kukua kama Mtanzania au si Mtanzania inakuwa kuchangia pato la taifa, na vile vile juhudi za kuendeleza ajira na kuwapongeza madereva.
Kama nimekuelewa ni sawa na tunavyoambiwa kwamba kama mama nyumbani akifurahi, watoto watafurahi vile vile.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nyinyi mnamfurahisha dereva akiwa happy, maana yake abiria automatic naye atapewa service nzuri, au sio?
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
So hii hapa ni system ambayo ni ya Kitanzania, imedesigniwa na ninyi wenyewe ama
Ndio. Tunafanya vitu vingi wenyewe, lakini kwa sababu ya tuna vitu vinavyotuongoza katika kampuni. Kampuni yetu sisi ni ya technology, inafanya teknolojia. Kwa hiyo inaitwa Texol, ambayo ni technology solution.
Kampuni main inaitwaje?
Ambayo imesajiliwa Tanzania hapa nyumbani na ina vibali na vigezo vyote. Kwa hiyo ni kampuni ya Tanzania. Na kuwatoa wasiwasi madereva wamekuwa wakiuliza sasa zile nyingine ni za nje, sasa hii ikitokea matatizo inakuwaje? Tuko hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo sheria za Tanzania zitatumika na vitu vingine.
Yeah.
Lakini ukitoa hiyo ni kwamba Suka ni moja ya bidhaa ambazo tutaziweka kwenye soko. Kwa hiyo kutokana na hayo sasa, ili kufanya kazi kwa urahisi, tuna timu tofauti zinafanya vitu tofauti. Kwa mfano, kama tunatumia mitandao utakuta ni ya kampuni za mitandao za hapa. Kwa hiyo kuna timu tofauti. Tumetengeneza sehemu ya software, kuna sehemu kuna mambo ya database, kuna connections za mobile, kuna web, kuna vitu vingi. Sisi tumetengeneza sehemu na tuna timu tofauti ambazo zinafanya vitu tofauti. Ndio.
Okay. So tunavyozungumza hivi sasa hivi, hii system inatumika, kuna madereva, kuna abiria, ama lini hasa inaanza kufanya kazi?
Swali zuri sana. System inatumika, iko tayari, madereva wapo tayari na abiria wapo tayari. Kwa hiyo unaweza kutumia muda wote. Ni kwamba ndio, unaweza kutumia muda wote.
Okay. So unachotakiwa ni kwamba ingia kwenye application, kwenye hizi platform kwa ajili ya kudownload app, Google Play Store pamoja na App Store kote.
App Store, ndio.
Pakua, ziko za aina mbili kama wengine, kuna dereva na kuna abiria, ama zikoje? Hebu tupe mfumo ukoje?
Asante sana.
Yeah.
So mfumo mzima kazi yake ni kumuunganisha abiria na dereva. Kwa hiyo kuna application ya dereva na kuna application ya abiria. Lakini tofauti kidogo iliyokuwepo ni kwamba abiria yeye anapakua tu application yake na kuingiza maelezo yake na kuanza kutumia.
Yeah.
Dereva kuna form maalum, akienda kwenye page yetu ya sukaride.com, ile page akiijaza ataweka abiria maelezo yake yote. Akishaweka maelezo yake yote tutayapitia, kwa sababu tunataka kuwa na hakika dereva anasema ndo huyu. Je, chombo anachosema kipo? Tukishajiridhisha mule, kuna timu ambayo inashughulikia. Akishajiridhisha pale, tutamrudishia ujumbe kwamba sasa ni tayari. Kwa hiyo hapo anaweza kaanza kufanya kazi na kutoa huduma.
Okay.
Na.
Ina rangi gani hapa kiingia mtu anaigunduaje?
Aha.
Imeandikwa tu Suka na ndio kama logo ile.
Vizuri, ni kama logo yangu.
Huo ni usukani huo.
Ndio. Safi, huu ni usukani na Labda ukiangalia unaweza kuona kama ni usukani ambao sio usukani, umekaa kama tofauti, lakini kuna vitu vingi hapa.
Yeah. Mm.
Kuna usukani, lakini usukani wa kama the futuristic steering wheel.
Ah.
Kwa hiyo ni tunaangalia huduma hii kwa mbele itakavyokuwa, teknolojia na vitu vingine. Lakini vile neno Suka unaweza ukaitafsiri, watu wamekuja, kuna mtu ananiambia safiri ukienda kwa amani. Kuna tafsiri zimekuja nyingi ambazo zikionyesha kwamba watu wameelewa tunachotaka kufanya.
Ah. Okay.
Ila ukienda kwenye app sasa, app ya blue na maandishi meupe kama hii ya kwangu, hii ni ya abiria.
Mm.
Ya dereva ni nyeupe na maandishi ya blue.
Mm.
Kwa hiyo ni kama kinyume cha hivi najirudia, ili inaandikwa driver chini.
Yeah.
Hiyo ndio tofauti yake.
Okay.
Ndio.
Sawa, so hiyo ndo Suka. Kama unataka kujua zaidi kuhusiana na Suka, wako wapi, wanapatikana vipi, labda kama ni dereva nataka kujua ofisi, kujiridhisha na nini, mtandaoni mnapatikana vipi?
Asante sana.
Mm.
Kwanza swali zuri, maanake lazima watu waweze kutufikia, kwa hiyo tunashukuru.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu vichache ambavyo naomba nivielezee kabla ya kujibu swali.
Okay.
Kwa kuwa watu wengi wako mtandaoni na madereva wengi wako na shughuli kila siku, wanakuja huko, tulitaka kuweka urahisi kusudi wasiwe na haja ya kuja kila saa ofisini. Kwa hiyo jinsi ya kutupata online, unaweza ukatumia WhatsApp, unaweza ukatumia namba ya simu ambazo ziko kwenye sukaride.com. Ukienda pale kuna namba yetu iko kwenye kona utaiona.
Mm-hmm.
Lakini vile vile unaweza ukatuandikia email kwa kutumia kama dereva anataka kutoa maelezo unaweza ukatoa kwenye support@sukaride.com.
Okay.
Lakini vile vile kama ni mtu anataka kujua habari za kuingia kuna maombi @sukaride.com. Lakini vile vile unaweza ukaja kwenye ofisi kama ni shughuli ya ofisi. Sidhani kama kuna haja sana ya kuja kwa sasa, lakini tuko pale maeneo ya Posta karibia na Askari Monument.
Okay.
Ndio.
Okay. Vitu vingi Suka dereva anaweza akamaliza akiwa nyumbani bila hata kuja kujisajili, kufanyaje na nini nini, au sio?
Bila hata ya kuja. Yes, ndio. Ndio.
Oh, that's awesome. Mtandaoni kwenye mitandao ya kijamii.
Aha, asante sana. Mitandao ya kijamii kama kwa sababu tuna WhatsApp sasa ambayo tunaweza pia dereva kama tunajua wako busy, anaweza kwa kurahisisha anaweza akaenda kwenye fomu yetu inaeleza vigezo, kwa hiyo huna haja ya kujaza fomu kabla hujaelewa.
Yeah. Mm.
Lakini anaweza akatumia picha yake inaonyesha sura yake, picha ya leseni yake yenye maelezo yote, lakini vile vile anaweza akatupelekea picha yake, picha ya leseni na vile vile picha ya chombo inaonyesha namba.
Mm.
Sisi tutafanya vitu vingine, lakini kama anaweza aende kwenye fomu ajaze. Isipokuwa sasa kama ni kutaka kujua habari za hapa na pale, tuna mitandao kama Instagram ambayo ni Suka Ride, alafu kuna dash mbili za chini zile.
Mm.
Lakini pia tunayo Twitter hivyo hivyo Suka Ride, tunayo Facebook hivyo hivyo Suka Ride, na logo ni hii hapa inayotumika.
Okay.
Ndio.
Interesting. Godfrey, leo ilikuwa ni hivyo tu. I think imeeleweka kabisa. Suka Ride ipo tayari mtandaoni, pakua wewe ambaye upo tayari hapa nyumbani, lakini pia kwa mfano kwa wale ambao kama yeye Godfrey anakaa nje, siku amekuja fika airport pale, basi kumbuka kwamba kuna Suka vile vile. Unaweza ukapakua faster. Bila shaka ni rahisi tu kuinstall pale pale, kujisajili kama ni abiria, haina mlolongo mrefu na kuanza kuitumia, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Nimesema zile tuna nguzo zetu tunatuendeza tatu.
Mm.
Moja ni ya uadilifu. Kwa kila tunachofanya tunajaribu kuwa waadilifu kwenye hayo mambo. Kwa hivyo mambo tunayofanya ni mambo ambayo tumeyapitia, tumeshajaribu.
Mm.
Ya pili ni kuwa wabunifu, na ya tatu ni kufanya ufanisi bora. Kwa hiyo application yenyewe ni rahisi sana kuitumia.
Okay.
Na kama kuna cha maana tu ni mtu awe online, awe na mtandao internet na simu janja.
Internet. Yeah.
Zaidi ya hapo hamna kingine.
Mm-hmm.
Application inafanya kazi.
Okay.
Ndio.
Godfrey, nashukuru sana. Kila la heri katika nia yako njema kabisa ya kujenga uchumi wa Tanzania, kuleta innovation na Mtanzania mwenyewe. Bila shaka Suka itafanya kile ambacho vision ulikuwa nao kichwani. All the best katika kufanikisha hilo, au sio?
Nashukuru sana. Asante sana.
Yes, niseme pia asante ambaye umetazama hapa mahojiano haya. Nikukumbushe tena kwenye platform zote, Google Play Store pamoja na kwenye App Store, Suka. Shakueleza logo ikoje, lakini Suka ni neno unique sana, kwa hiyo hakuna kingine utakachokuta kufanya hivyo na kusupport vile vile innovations za Watanzania, na jambo la kujivunia kuona kwamba sisi pia tunaweza tukafanya hivyo. Hadi next time, inaitwa Frederick Bundala. Asante kwa kutazama. Kwa heri.